Tuanze somo letu la siku ya leo la tarehe 13 mwezi wa 10 linalosema ZAKA. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
ZAKA. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena ZAKA yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
ZAKA ni moja ya kumi kati ya mali ulizo nazo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. ZAKA ni moja ya kumi kati ya mali ulizo nazo.
Ndiyo.
Ndani ya mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kutafakari amri 10.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na kati ya amri 10 kuna amri za matoleo. Amina, amina.
Amina.
Kumtolea Mungu katika mavuno yako. Amina, amina.
Amina.
Na katika ZAKA zako.
Ndiyo.
Amina, amina.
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 ZAKA ni moja ya kumi. Yaani katika 1000 unatoa shingapi?
100.
Katika 10,000, 1000 unatoa shingapi?
100.
Maana yake 1000 unatoa shilingi 100. Katika 10,000 unatoa shingapi?
1000.
1000. Maana yake 9,000 ni zako. Katika 1000, 900 ni yako. Amina, amina.
Amina.
Mungu kwa nini aliweka kiwango katika kutoa ZAKA? Amina, amina.
Amina.
Alipenda watu wote waende sawa.
Ndiyo.
Lakini ZAKA watu wengi hawatoi kamili.
Kweli.
Hawatoi ZAKA kamili.
Kweli.
ZAKA haitakiwi kuiandalia kanisani.
Ndiyo.
ZAKA unaiandaa nyumbani. Amina, amina.
Amina.
ZAKA inaandaliwaga nyumbani.
Ndiyo.
Unaposhika chochote katika mkono wako, fedha yoyote, chochote ulichofuga. Amina, amina.
Amina.
Ndipo unapotoa ZAKA. Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wanajua ZAKA ni pesa. Amina, amina.
Amina.
Lakini hata mazao ya ardhi yanatakiwa yatolee ZAKA.
ZAKA.
Hata mifugo unatakiwa itolee ZAKA.
ZAKA.
Amina, amina.
Amina.
Kati ya mali zako zote zilizokuzunguka inatakiwa uzitolee ZAKA.
Ndio.
Mwingine anaweza kujiuliza, sasa kama ni mali zote, hata hizi sufuria ninazopikia na zenyewe nizitolee ZAKA? Wakati unakuja kuzinunua hela uliyoshika, so ulitoa ZAKA?
Ndio.
Kama hujatoa ZAKA ukatumia pesa yote, basi unadaiwa mara tatu yake. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya rahana ya kula uchumi, toa ZAKA.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya laana inayoua mifugo, toa ZAKA.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya laana inayozuia mashamba, toa ZAKA.
Ndio. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya kutokuwa na fedha zikafanya kitu, toa ZAKA.
Ndio. Ndio. Amina.
Tofauti na hapo, utashika, zitatumika, zitaisha, alafu utabaki unahitaji. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Unapomtolea Yesu Kristo mkombozi ZAKA yako kwa uaminifu, unaleta ulinzi katika maisha yako.
Unaleta ulinzi katika maisha yako.
ZAKA ni mali isiyopaswa kufichwa wala kupunguza.
Isiyopaswa kufichwa
Maana ZAKA ni agizo la Yesu mwenyewe. Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi Mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mwasema, Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na nini?
Na dhabihu.
Muongeze tena Yesu makofi. Walawi walikuwa ni makuhani.
Ndio.
Walawi walipenda kumpendezesha Mungu.
Kweli.
Walipomrudia Mungu kumuuliza, mbona nyumbani mwetu kuna shida?
Ndio.
Mbona nyumbani mwetu mifugo haizai? Mbona nyumbani mwetu mashamba hayazai? Mbona nyumbani mwetu pamekuwa na hali mbaya? Mbona katika uzao wetu wa watoto tumekuwa na watoto ambao hawasikii? Mungu akawaambia, mnaniibia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaambia, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniuliza tumekuibia nini? Akaambia, mnaniibia zaka na zabihu. Zaka haitakiwi ujikope, eti nimejikopa nitaisha. Amina, amina.
Amina.
Zaka haitakiwi uipunguze, eti kwa kuwa nilikuwa natembea sasa ninaona ngoja nitoe 1000 niweke hapa, nitakujaga niweke nizibie hapo. Hairudigi hiyo.
Kweli.
Amina, amina.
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 Zaka haitakiwi kuila.
Ndio.
Unapopata 1000, 100 ni ya Yesu.
Ndio.
900 ni ya kwako.
Ndio.
Unapopata 10,000, 1000 ni ya Yesu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
9,000 ni yako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unapopata 100,000, 10,000 ni ya Yesu. Amina, amina.
Amina.
90 yote ni ya nani?
Ya kwangu.
Ni ya kwako. Hebu muongeze tena Yesu makofi. 89 yote yako. Kwenye laki, hebu fikiria, kwenye laki unatoa 10,000. Lakini watu wanashindwa kuitunza zaka. Alafu analalamika, pesa sina, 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 wakati wewe mwenyewe unaila. Unakopeshwa alafu unashindwa kurejesha riba. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Pesa tunazopata katika kazi zetu za mikono, tumekopeshwa.
Ndio. Kweli.
Ile 1 ya 10 ni riba ya Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ile ni riba ya nani?
Ya Bwana.
Ni kama wakikoba wakikukopesha, si unapeleka riba?
Ndio.
Si unapeleka riba?
Ndio.
Amina.
Amina.
Usipojali zaka, hauwezi kuwa na upendo na Yesu. Yesu atakuona mwizi. Amina, amina.
Amina.
Hata kupenda, hata kusikiliza, ataona unamuibia.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mashambani mwetu tunapolima tukavuna mazao, dhabihu tumletee Bwana.
Ndio. Amina.
Dhabihu ni mavuno. Amina.
Amina.
Dhabihu ni mavuno.
Ndio.
Kama nimepata mayai 20, amina, amina.
Amina.
Mayai mangapi yanaenda kwa Bwana?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Mayai mawili. Kama nimezalisha kuku 5, amina.
Amina.
Kuku wangu ameangua vifaranga vingapi? 5.
Vitano.
Ni vingapi viende kwa Bwana? Kimoja. Vinabaki 4. Maana kama nikitaka kuvigawana sitavigawana, nikate miguu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapopunguza zaka alafu ukatoa nusu, unajiletea kupunguziwa wewe riziki.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sababishia shida.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tazama hapa makuhani walivyomuuliza. Hebu tusome tena Walawi.
Kitabu cha
Soma.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani wewe?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Tumekuibia zaka. Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ndiyo.
Ongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Unapoipunguza zaka au kuficha na kukosa kumtolea Yesu zaka.
Ndiyo.
Na kukosa kumtolea Yesu zaka yako kamili katika mazao yako.
Ndiyo.
Kazi zako za mikono na mifugo yako. Unajiletea laana au mikosi katika mazao yako na mifugo yako.
Ndiyo.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9 hadi wa 10 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote.
Taifa lote.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yenu. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Mje kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka katika hata isiwepo na nafasi ya kutosha au la.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Unapoipunguza zaka uliyokuja nayo katika kipato chako, ukaipunguza, ukaila, badala ya 100 ukatoa 50, unajiletea rahana.
Ndio. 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 Kweli.
Zaka haitakiwi kupunguzwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hata mimi kuhani wa Kristo, zaka yangu na sadaka yangu ni mwili wangu.
Ndio. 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 Amina.
Lakini ile inayotolewa pale, na mimi natoa.
Ndio. Amina.
Hivyo nanielewa.